Mwijaku anasema Rayvanny ameshuka kimziki na amepotea kabisa kutokana na baada ya kutoka WCB Wasafi aliweza kuungana nao tena. Hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya aweze kupotea kwenye mziki. Mwijaku alienda mbali zaidi kwamba Rayvanny amepoteza, hana creativity, lakini hana ubunifu, hana content kwa sasa, na ndio maana anadandia dandia. Hii inaweza kuwa ina ukweli ndani yake kwa kuwa siku hizi Rayvanny mara nyingi sana amekuwa akidandia sana kwa watu ambao wana trend kwenye mji. Kwa mfano mwezi wa 12 aliweza kutoa wimbo ambapo alimshirikisha DJ Misso Misondo, ambao wengi walisema kwamba anatumia upepo wa DJ Misso Misondo, lakini safari hii amekuja tena na ngoma ya Dayo huu mwaka akatengeneza remix, hivyo kumfanya Mwijaku aone kwamba kijana huyu Rayvanny amepotea kwenye mziki na amepoteza dira, tofauti na Harmonize, huku akisema kwamba Harmonize alivyotoka WCB alianza kujitegemea mwenyewe bila kushirikiana na WCB. Hivyo Rayvanny kushirikiana na WCB imemfanya apotee kabisa na kumfanya kwamba asionekane kwenye ramani. Lakini swali kwa mbona Rayvanny anafanya ngoma kali, lakini pia anafanya show za kimataifa? Mwijaku akasema kwamba bado amepotea tu, hana mvuto, amepotea kwa sababu wengi jina ndio linamfanya aweze kufanya hizo show, lakini kifupi amepotea kwenye ramani ya mziki na hawezi kurudi tena, kwa sababu kurudi kwake ni lazima aachane na WCB ambako alitoka, kwani wale WCB sio watu wazuri. Mwijaku aliongeza kwamba kilichompoteza Rayvanny ni baada ya kutoka akaendelea kushirikiana nao tena WCB. Kitendo hicho kimetafsiriwa kwamba kufanya nao tena kazi ni kuonekana kama hajatoka, bali ilitakiwa akitoka aweze kujitegemea na wala asishirikiane nao. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku ambayo yeye ni chawa wa Alikiba, lakini ni chawa wa Harmonize, lakini pia alikuwa ni chawa wa Rayvanny. Huyu ndio Mwijaku, Mwijaku Maokoto